Jeshi la polisi mkoani Tanga limefanya operation maalum kwa watu wanaojihusisha na biashara ya kubadilisha fedha za kigeni bila kibali, kinyume na kanuni ya biashara za fedha ya kigeni nambari 4 ya mwaka 2019 pamoja na kifungu cha sheria namba 13A cha mwaka 1992, kama anavyoeleza kaimu kamanda wa polisi mkoani Tanga, Leus Rwegasira.
Tumewakamata jumla ya watuhumiwa 12. Watuhumiwa 12 wamekamatwa na kiasi cha fedha kwa mchanganuo ufuatao kimekamatwa pia. Dola za Kimarekani zilizokamatwa ni 65,961. Shilingi za Kitanzania zilizokamatwa ni shilingi milioni 63,352,583. Shilingi za Kenya ni shilingi 236,549. Paundi za Uingereza ni 270. Raya ya Roman ni 521. Rand za Afrika Kusini ni 1020. Pesa za Uganda ni shilingi 2000 na rupia ni 1349.
Kadhalika, katika operesheni hiyo, baadhi ya watuhumiwa walikutwa na vitu mbalimbali ikiwemo madini bandia.
Jeshi la polisi pia limebaini kuwa baadhi ya watuhumiwa waliokamatwa walikuwa wakijihusisha na biashara nyingine haramu ikiwepo umiliki wa madini bandia, kemikali za aina mbalimbali ambazo bado uchunguzi wake unafanyika kuona uhalali na ni aina ya kemikali gani na madhara yake. Lakini zilikuwepo fedha za kigeni bandia pia, ambazo katika hizo fedha bandia dola za Kimarekani zilikuwa ni 101, euro 70 na pound za Uingereza 5. Napenda kuwataarifu kuwa operation hii tumeimaliza salama, haikuathiri mwananchi yoyote au hata upande wetu ambao tulikuwa tunashiriki katika operation hiyo, imemalizika salama. Jeshi la polisi lingependa kutoa onyo na kuwaasa wananchi kote Tanga na nchini kote kwa ujumla kuepuka kujihusisha na biashara ya kubadilisha fedha za kigeni mahali popote bila kuwa na kibali rasmi kutoka Benki Kuu ya Tanzania, kwani kufanya hivyo ni kosa kwa mujibu wa sheria.
Aidha, jeshi la polisi linawataka wananchi kujenga utaratibu wa kubadilisha fedha kwenye maduka yaliyosajiliwa kisheria zikiwemo benki. Mimi niweze kusema Mwambela TV tuko katika kuhakikisha tunakufikishia habari za uhakika zenye weledi wa hali ya juu. Kumbuka waweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kupitia WhatsApp, Instagram, Facebook pamoja na Twitter.
Mwambela TV Online. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.